Picha hii leo ndiyo ina mjadala wetu wa leo ambao utakuwa unaongozwa naye Nuru Abdulaziz. Haya macho haya ndio tutakuwa tunayazungumzia. Ni kipi unachofaa kufanya wewe ambaye unatizama kutumia macho kama haya kutunza macho yako? Afya ya macho. Tunao wataalam studio na vile vile baadhi ya watu walioathirika na macho. Tunataka kujua pia kutoka kwako kuhusiana na hili swala la macho. Wewe unafahamu mbinu bora za kutunza macho? Je, unafahamu mbinu bora za kutunza macho? Tupe maoni yako ukitumia hashtag NTV Sasa. Vile vile unaweza nigusa mimi kupitia mitandaoni #Harithsalim_81 ama Nuru_Abdulaziz, kisha baadaye tutachanganua na kuzungumzia na kuyasoma mawili matatu kuhusiana na yale ambayo unaelewa. Je, unafahamu mbinu bora za kutunza macho ama unasubiri tu uanze kuumwa na macho ndio uende hospitali? Kwa hiyo yote haya yatakuwa yanajadiliwa hapa studio, na iwapo una maswali, iwapo una mapendekezo au maoni, unaweza kuyatoa kupitia mitandao yetu ya kijamii au vile vile nambari za simu ambazo zitakuwa zinawekwa baadaye kidogo katika runinga yako. Kwa hiyo kwa sasa namwachia usukani Nuru Abdulaziz na wageni wetu.
Naam, shukran sana Harith Salim, na kama alivyokueleza hii leo mtazamaji, tunaangazia afya ya macho. Kumbuka kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni siku ambayo dunia iliweza kuadhimisha siku ya afya ya macho, na hii leo ndo swala ambalo tunaweza kuangazia. Na mtazamaji, katika studio yetu nina wageni ambao wataweza kunisaidia, watanisaidia sana kuangazia swala hili, ambapo ni wataalam pamoja na waathiriwa wa maradhi ya macho. Naam, kwa upande wangu wa kushoto mwanzo kabisa ni Victoria Ochola ambaye ni mratibu wakfu wa Hollows ambao ni wakfu ambao unaangazia haswa maradhi ya macho. Na wa pili kwa upande wangu wa kushoto ni Daktari Dorothy Mutie, ni mtaalamu wa afya ya macho, Wizara ya Afya. Na upande wangu wa kulia mwisho kabisa ni Penina Ntong'ondu ambaye anatibiwa maradhi ya macho ambaye ataweza kutueleza hapo baadaye. Pia kwa upande wangu huo wa kulia hapa mwisho kabisa ni Agnes Wambui, mwanaharakati na ambaye pia ana maradhi ya kisukari na matatizo ya macho. Nikianza tu moja kwa moja, lakini kabla ya hapo nitaweza tu kurejelea swali letu la leo ambapo ni je, unafahamu mbinu bora za kutunza macho? Unafahamu mbinu bora za kutunza macho? Kumbuka kwamba mtaalamu yupo hapa na iwapo una swali, tuma swali lako au maoni yako. Naam, nikianza tu na Penina na Agnes Kunradhi. Tueleze tu safari yako kwa maradhi yako ya sukari hadi ulipopata labda matatizo ya macho imekuwaje?
Asante. Nimepata shida ya macho baada ya kukaa na sukari miaka 20 hivi tangu niambiwe niko na diabetes. Na wakati niliambiwa niko na shida ya macho nilikuwa nimeanza kuona dim, siwezi ona usoma kitabu vizuri, siwezi soma message kwa simu, na baadaye ndio nikaenda kliniki ya diabetes, nikaambiwa niende kliniki ya macho. Kutoka hapo ndio nikaanza safari sasa ya kutibiwa macho. Imechukua miaka 5 hivi ninatibiwa shida ya macho.
Labda umeelezwa kama ni tatizo ambalo linaweza likatibika likaisha ama ni tatizo ambalo litasonga kwa muda bila tiba.
Na kwa sababu ya shida ya diabetes, shida ya macho kama si angalii sukari yangu vizuri, hiyo macho itakuwa kila mara inarudi kuwa na shida. Na hapo ndio kila mara nikienda, kama sukari iko juu, macho inakuwa iko shida. Yeah.
Unatumia njia zipi kuhakikisha kwamba unaangazia kiwango chako cha sukari na kinafaa kuwa juu ama kinafaa kuwa chini wakati ambapo unaangazia?
Kwanza napima sukari mara kwa mara, tena naangalia chakula ile natumia, na pia nafanya mazoezi, na ninaenda clinic ya diabetes na pia ya macho, na clinic zingine zile mwenye diabetes anafaa kuwa anaenda kila mwaka. Moja ni kwenda kuangaliwa meno na ingine ni kuweza kumanage sukari yako, kliniki yake, na pia kliniki ya figo na mwili yote. Yeah.
Naam.
Naam, Daktari Agnes, Daktari Dorothy kunradhi. Tumeona kwamba kisukari kulingana na jinsi ambavyo Agnes ametueleza ni maradhi ambayo huchangia sana matatizo ya macho. Ugonjwa huu haswa inachangia kivipi? Ni kiwango cha juu ama ni kiwango kipi?
Asante. Ugonjwa wa kisukari unapoathiri mwili, wakati sukari imepanda juu, hiyo ni sababu moja, kwa sababu inapopanda juu ndani ya jicho kuna mahali panaitwa lens. Katika jicho, ndani ya jicho kuna mahali lens kama hii ambayo sasa huathiriwa na kiwango juu cha sukari. Hiyo ni aina moja, lakini ile zaidi ni ndani ya kisukari huathiri mishipa ya mwili, hasa viungo muhimu kama macho, figo, moyo na ubongo. Kwa hivyo ndani ya macho kuna mishipa midogo midogo ndani ndani, sehemu ambayo tunatumia kuona. Sasa ikiathirika damu inaanza kufuja. Sasa inapofuja basi inaharibu hiyo sehemu, kwa hivyo mtu sasa anaanza kushindwa kuona. Na huwa inaanza polepole. Ni jambo ambalo linaanza polepole, kwa hivyo mtu hawezi jua kuwa athari zinaendelea hadi wakati mambo yameendelea sana. Kwa hivyo hivyo ndivyo ugonjwa wa kisukari huathiri macho. Pia kuna sehemu nyingine pia za macho huathirika, lakini hiyo ndio kubwa sana.
Na ukiangalia suala hilo ambapo Agnes anasema kwamba yeye ameweza kuathirika na ugonjwa huo, ameweza kugundua kwamba ana ugonjwa wa tatizo la macho baada ya miaka 20. Ugonjwa huu huathiri labda kutoka miaka gani? Yani baada ya kuathirika kwa ugonjwa wa sukari unaweza pata matatizo haya ya macho baada ya muda gani?
Aha. Naam, tukiangalia hali ya kisukari, kuna aina mbili kubwa za kisukari. Kuna ile inaitwa type 1 na type 2. Wale ambao wanaathirika na type 1 hasa huwa ni watu wazima, na huwa tunasema kuwa mtu yeyote anapopimwa na kuambiwa ana shida ya kisukari, wakati huo anahitaji kuanza kuangaliwa macho, kwa sababu huo uharibifu ambao huja baadaye kwa macho ni kitu ambacho kinaweza zuiliwa tukitambua mapema. Kwa hivyo kwa baada ya kama tuseme kama baada ya muda wa miaka 5 kuelekea 10 hivi, basi athari za macho zinaanza kuingia. Lakini huwa tunasema hatutaki tufike hapo, hatutaki madhara yaanze. Ndio maana tunasema usingoje useme nina miaka 5. La, jambo lingine linachangia ni kuwa wengi wetu wa Kenya hata hatujui tuna kisukari. Kuna watu wengi wanaishi bila kujua pia wana kisukari. Kwa hivyo wakati wa kupimwa watu wengi wakati huo huo madhara ya macho yashaanza. Kwa hivyo ni muhimu usingojee, ni muhimu kupimwa wakati huo huo.
Na kama nilivyokueleza ni kwamba Penina pia na matatizo ya macho. Penina, labda utueleze tu safari yako katika maradhi haya ya macho ambayo umeweza kuishi nayo kwa muda.
Ugonjwa yenye niko nayo inaitwa keratoconus, ambapo inaathiri the cornea. Sijui niitaje kwa Kiswahili, but cornea ni cornea nadhani.
Cornea tu.
Kwa hivyo inaanza kuthin, alafu cornea ya mtu mwenye ako sawa iko somehow round, lakini mwenye ako na condition yangu sasa inaendelea ikiprotrude. So venye inaendelea ikikuwa sharp hivyo sasa, mwangaza ikiingia haifiki kwa retina iweze kurudi uone vizuri. Kwa hivyo venye inaendelea kuwa mtu mzima, kwa sababu yangu nilianza na allergies nilikuwa darasa la 3. And then by the time ifike wakati niko 17 years, ilikuwa ishakuwa full blown keratoconus. Singeweza saidika na miwani, unaweza vaa tu kitu inaitwa hard contact lenses, si zile nyepesi. Hiyo at least inasaidia kidogo, inakupatia macho yako illusion ni kama uko na a normal cornea, at least ikusaidie kuona. Lakini vile muda unaenda inaelekea sasa ikiprogress. Kwa hivyo yangu imekuwa ngumu sana, kenye naweza sema kwa sasa imekuwa ngumu, but I'm a very prayerful person. Nimekuwa naenda hospitali. Ile stage nilikuwa nimefika, Mwaka wa 2011 ilibidi macho ya kulia ifanywe nao cornea transplant, upasuaji ikafanywa, ilikuwa successful. Alafu 2012 ilikuwa sasa nifanywe ya macho ya kulia sasa, sababu pia ilikuwa mahali ilikuwa ishafika, lazima ingefanywa upasuaji.
Na mtazamaji, picha hizo ambazo unaziona katika runinga yako ni picha za Penina anapoendelea kupokea matibabu na tatizo hilo la macho. Na tukiendelea tu Penina.
Alafu ni after operation 2011, 2012 September hapa tu Nairobi town nikapatana na riots za Nairobi University students. Kwa hivyo wakani attack. So vile walinirusha niligonga lami chini sura kwanza, alafu iligonga ile pande ilikuwa imeanza kuona sasa. So vile niligongwa, nakumbuka vile tu niliinuka nilipata macho ishafura, imejifunga, ishaanza kuvuja, sijui ni damu sijui ni nini. Alafu pia vile nilianguka chini niliona tuta za magari zimesimama hapo tu kwa kichwa. Kwa hivyo ingekuwa ni matatu singekuwa hapa, lakini luckily ilikuwa personal. So vile nimesimama na nikapata msamaria mwema, the following day ikabidi nikimbizwe theater wajaribu ku salvage Kenya wangeza salvage. So daktari akapata ile cornea nilikuwa nayo yenye alikuwa amerekebisha, bado nilikuwa na stitches. Kwa hivyo Mungu alisaidia, ilibaki imeshikiliwa na stitch moja. Alafu nilipoteza, daktari ameonyesha natural lens mahali, natural lens yangu ilibaki pale kwa barabara. Alafu the iris ikatoka nusu na eye gel ikatoka nusu. Sasa hawangeweza operate hii macho ya right transplant kama hii iko vibaya hivyo, kwa sababu at that time hii ndio ilikuwa my good eye, kwa sababu ningeweza lens at least nione kidogo. Sasa imekuwa ngumu, nimekuwa na complications mingi, imekuwa pesa mingi sana. Lakini kitu miezi 3 iliyopita nikaenda tu nikifikiria nenda check up ya kawaida, nikapata sasa hii cornea macho ime reject kwa sababu ya ile injury, na nikapata niko na mishipa ya damu inaenda towards the cornea. Na sasa nikapata pia hii macho ya kulia sasa yenye ilikuwa itengezwe 2012, sasa imeisha miaka 6, inafaa pia ifanywe transplant, sababu ile stage imefika, hata kama niko na lens kuona ni shida, siwezi tembea usiku. Kwa hivyo kwa sasa kile sasa tuna wiki ijayo napanga kwenda kutengeneza hiyo mishipa na laser, kwa sababu iki rupture pia ni shida nyingine, itaanza kuvuja huko ndani. Alafu sasa tunajaribu sasa kuchangisha pesa kama familia kufanya hii transplant ya macho na ya pia ya kulia pia. So maybe baadaye naweza peana paybill namba yangu ama kanisa hizi.
Kuna sehemu ambapo umesema huwezi ukatumia miwani. Hivi miwani unatumia kwa sababu gani?
Hizi watu wengi uniuliza, wananiambia na si una miwani unaona? Miwani yangu sio ya kuona. Miwani yangu ni ya mwangaza. Kwa sababu kuwa na keratoconus uko so sensitive to light. Unakuwa unaumwa na kichwa, machozi yanatiririka, macho yanawasha. Kwa hivyo mimi hutembea na miwani pia mbili. Niko na hii naweza vaa hapa ndani, kama niko nje kuna jua kali, niko na shades sasa za kununua kwa hospitali. Alafu niko kwenye madawa, niko kwa sasa kuna dawa natumia kwa hii macho sasa, hiyo sasa ni ya allergies, sababu nikisugua nitaharibu zaidi. Alafu bado kuna zinaitwa artificial tears, sababu macho zikuja zinakauka juu ya kuvaa lenses for miaka mingi sana. So inabidi ukae ukiweka drops. Alafu bado sasa kwa hii ya lens sasa kuna kitu inaitwa solution ya lens. Hiyo sasa ni ya kuiosha, kuidisinfect. Kwa hivyo mambo ni mengi. Kama ni dawa za kununua ni mingi. Lakini mtu angeweza, kenye naweza sema madaktari wengi Kenya sio wote wanajua keratoconus vizuri. Utapata mtu anajaribu ni kama anafanya practice na wewe. Kwa hivyo ni vizuri mtu afanye practice afanye research, ajue daktari mgani anaweza mtibu. Matibabu yako ndio, which hiyo ni hiyo upasuaji, lakini mnaweza zuia. Ushajua mtoto wako na keratoconus, kuna kitu inaitwa cross-linking. Cross-linking wanafikisha, wanajaribu kusitiza hiyo progression ya cornea. Then washaisitiza sasa, unavaa lens. Hiyo lens utavaa miaka yako yote.
Kufikia sasa kama kaunti ngapi hivi?
Kufikia muda huu tumefikia kaunti 12 na pia tuko katika national level ambapo tunafanya kazi na Mbagathi na pia Kikuyu.
Na katika jinsi ambavyo nimeeleza kuhusu diabetic retinopathy, tumepatiana yale equipment kama hii fundus camera ambayo inasaidia kukagua jicho na pia kuweza kuhakikisha kwamba kuna ile early detection ama kutambua kwa mapema ya kwamba mgonjwa ako na diabetic retinopathy, kama vile tulivyoelezwa na Agnes ya kwamba daktari aliweza kumwambia ya kwamba nenda macho yako ikaguliwe, manake alikuwa na diabetic for over 24 years, lakini hakuwa amejua ya kwamba alikuwa ame develop retinopathy. Kwa hivyo haya equipment yanatusaidia kuweza kufanya early detection, alafu pia na tuna encourage yule ambaye amepatikana na ugonjwa kwamba every year at least once aweze kwenda angaliwe status ya hiyo retinopathy na pia aweze kukua managed.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba iwapo una swali au maoni yoyote, nambari zetu zipo katika runinga yako, na iwapo una maoni yoyote weza kututumia au kutupigia simu kwa nambari hizo. Naam, Victoria, umesema kwamba umeweza kufika katika kaunti 12 kufikia sasa. Je, ugonjwa huu au maradhi haya ya macho tunaona kwamba gharama yake kiasi ni ya juu. Mnapeana huduma zenyu bure ama kuna kiasi fulani ambacho labda wakazi hawa, kumbuka kwamba umesema mnaangazia mashinani, wanaweza kutoa?
Katika shirika zetu tumeshikana na Wizara ya Afya katika haya counties na tumefurahi ya kwamba ugatuzi inatusaidia. Tumeweza kushikana na wale tunawaita CHMTs ambao ni wale wakubwa wa afya katika haya counties ambao sasa wameweza kuelekeza ratiba ama yale plans ya kuweza kuingia katika mashinani, na pia kushikana na hao tunafanya yale tunaita outreaches ambapo tunapeleka hizi services karibu na wale ambao wako katika mashinani. Tunafanya kuelimisha wale madaktari wetu ambao pia ni wale mid-level ophthalmic workers, sio ophthalmologists, maanake hiyo pia ni shida ingine, hatuna wale madaktari wengi wa macho. So tumefanya ile training ya wale ambao wako katika mid-level, tuko na wale OCOs, tumewafanyia ile trainings, alafu tukawapeleka sasa tunafanya yale outreaches ambao tunatoa yale equipment yote katika referral hospitals na kupeleka katika mashinani, alafu services zetu hapo yote ni bure. So dawa tuko na wale ambao ni wafadhili wetu wanatufadhilisha haya activities, kama tuko na Australian Aid ambao wanatupatia yale ufadhili. Pia tuko na Queen Elizabeth Diamond Jubilee Trust ambayo imesimamia hii project ya trachoma ya hapa Kenya, na pia tuko na Standard Chartered. Last week tunajua tulikuwa na ile celebration yetu ya World Sight Day na tuliweza kujiunga nao katika Seeing is Believing. So hao pia wanatusaidia kufadhilisha haya projects kupeleka katika mashinani na pia kuwezesha watu kupata kwa bure. So ni free, na ndio kwa maana pia tunafanya kuleta yale equipment ambayo ni very expensive, gharama yao ni ya juu, lakini tukiwaleta kuhusiana na wale wafadhili, alafu watu wanaweza kuyapata haya services kwa urahisi.
Na daktari, umesikia kwamba takriban watu milioni 9 wanaugua maradhi ya macho. Nakumbuka kwamba pia zaidi ya 200,000 wamepoteza uwezo wao wa kuona kutokana na maradhi haya. Kama wizara mumeangazia vipi suala hili? Kumbuka ni idadi kubwa.
Kama Wizara ya Afya, kwanza sasa hili jambo limechukuliwa kwa uzito hata hadi hata level ya waziri. Kwa hivyo sasa ni jambo ambalo kupitia advocacy, kuzungumza na kuleta research, kuonyeshana vile watu wameathirika. Sasa Wizara ya Afya imeanza kuchukua hali ya afya, afya ya macho kwa uzito. Jambo moja ambalo limefanya ni kuwa sasa, kitambo huduma za macho zilikuwa zinapatikana Nairobi peke yake, lakini sasa ukienda katika county zote, angalau zile hospitali za county referral, angalau utapata mtu ambaye amefunzwa na ana ujuzi wa afya ya macho. Na vile Victoria ameangazia, ni kweli pia pamoja na ufadhili kama huo tumeweza wafanyikazi zaidi wameweza kutrainiwa, alafu kisha wakatumwa katika hospitali hizi. Kwa hivyo upande wa wafanyikazi, serikali at least Wizara ya Afya imejaribu sana kuhakikisha kuna wafanyikazi wa afya wa macho Kutoka daktari hadi OCO na pia nurses ambao wako specially wamefanya masomo ya afya ya macho. Pia katika vifaa, vile amesema vifaa vya macho ni kweli ni gharama ya juu, lakini pia serikali imejaribu sana. Kwa hivyo hata katika hospitali hizi za county referral na pia hizi za national, pia vifaa vimewezwa kusambazwa kupitia kwa ufadhili kama wenzetu, na pia serikali pia imeweka katika bajeti, imeweza kununua vifaa vya kuangalia macho, na pia kuwa na siku kama hiyo ya World Sight Day ili kuangazia hali ya macho, ili watu waweze kujua kuwa huduma za afya ziko zinapatikana na wanaweza kuenda. Na isipokuwa pia hospitali za serikali, pia kunazo hospitali za kibinafsi na pia hospitali ambazo zimesimamiwa za kidini kama Kikuyu Eye Hospital na zinginezo. Kwa hivyo tunafanya kazi pamoja ili tuweze kuhakikisha hali ya afya imewafikia wanaohitaji. Kwa hivyo upande wa serikali tunaweza sema hivyo. Pia huduma ya afya ya NHIF sasa inagharamia tuseme kama upasuaji wa cataract. Cataract pia ni moja ambayo inaleta shida ya macho, na kwa hivyo sasa NHIF inagharamia hiyo operation yake. Pia NHIF inagharamia utibabu wa laser wa shida ya kisukari. Kwa hivyo hizo ni njia zingine ambazo zimesaidia. Kwa hivyo kile tunaweza sema ni upande wa wananchi ama wanaotutazama wajaribu sana wajiunge na NHIF, kwa sababu kwa huo mchango wanafanya wa hizo tuseme 500 kwa mwezi utapata matibabu zaidi ya hiyo 500. Kwa hivyo hizo ndio njia kadhaa ambazo zimeweza kutumika, pamoja na pia kutengeneza zile tunaita guidelines za kuonyesha kama ni ugonjwa wa kisukari hivi ndivyo unatakiwa kutibiwa. Kama ni hali ya refractive errors. Refractive errors ni shida ambayo inahitaji miwani, jinsi inavyotakikana kusaidia. Kwa hivyo sera za kuongoza madaktari na wafanyikazi wa hali ya macho zimetengenezwa, na hata sasa tunafanya revision ya strategic plan ya macho ili tuweze tukiangalia yale ambayo tumefanya na tukiangazia pale mbele ili tuweze kupatia Wakenya afya ambayo inahitajika. Kwa hivyo naweza sema kuwa serikali pia imechangia sana upande huo.
Na mtazamaji, naambiwa kwamba Brown kutoka Eldoret anapiga simu. Na Brown, unanisikia?
Yes.
Naam, tupe swali lako au maoni yako.
Nashukuru kwa mjadala ambao unaendelea, lakini I have my brother na huyo brotherangu ana shida ya macho. Mara nyingi unaweza kuta macho yake inamsumbua, anaanza kuona giza safari moja. Akishaona giza safari moja, kwa muda wa 30 minutes unakuta kichwa kinaanza kumgonga na hiyo giza inapotea. So ningependa kuuliza daktari tatizo hapo inaweza kuwa namna gani? Yes.
Naam, shukran sana Brown. Daktari Brown anauliza kwamba ndugu yake ana tatizo la kuwa na giza kwa wakati mmoja, wakati mwingine pia bado anapata giza, labda tatizo ni lipi?
Okay. Asante sana. Tukiangazia kulingana na vile ameelezea hiyo shida ya giza kisha anaumwa na kichwa, ni muhimu kuelewa kuwa nalo jicho, mahali jicho lipo pia liko karibu sana, lina uhusiano wa karibu sana na ubongo. Kwa hivyo pia vitu ambavyo vinaathiri ubongo pia vinaweza athiri macho. Kwa hivyo kwa sababu ya hapo pengine yale ameelezea hayatoshi kabisa kuweza kusema shida yake ni hii hii, lakini ningependa kumwelezea kuwa hilo ni jambo anahitaji ndugu yake aangaliwe mara moja. Kwanza anaweza angaliwa macho, apimwe, kwa sababu kama ni shida ya macho, hiyo ni shida ataweza elezewa baada ya kupimwa kuwa shida ya macho ni hii na tutatatua namna hii. Kama atapatikana kuwa shida si macho, basi ataelekezwa kwa mtaalamu ambaye ataweza Kumsaidia zaidi. Kwa hivyo asiogope kwenda hospitali, aweze kuhudumiwa. Nasikia ametoka Eldoret. Ehe. Kwa hivyo pia Eldoret anaweza pata usaidizi na kuna huduma za afya ya macho. Naam.
Naam, shukran sana mtazamaji, tutaenda mapumzikoni, lakini kabla ya hapo tukirejea tu tutaweza kudhibitisha swala hili ambapo daktari ameweza kusema kwamba bima ya NHIF inaangazia swala hili kikamilifu kutoka kwa Penina na Agnes. Kwa hivyo tutarejea baadaye, usiende.
Mengi ambayo yanazungumziwa hususan ukiangazia watu wanavyosema kuhusiana na masuala ya macho, wanasema kwamba baadhi ya taarifa zinaonyesha kwamba watu ambao hufanya mazoezi sana basi sio mara nyingi au sio aghalabu kuathirika na maradhi ya macho. Tutapata majibu yake kutoka kwa daktari, na vile vile maswali yangu la kwanza daktari ni kwamba inakuwaje siku hizi watoto wengi wanavaa miwani, sio kama zamani? Kuna tatizo la kitu tunachokila au ni mabadiliko ya hali ya anga au ni vipi? Hilo ni swali moja ambalo labda wengi wangetaka kujua, kwa sababu sio kama kawaida. Siku hizi watoto wengi wanavaa miwani, jambo ambalo bila shaka linahofisha kwa sasa. Kwa hiyo tunataka kujua iwapo ni kuna tatizo lolote ambalo linapelekea mambo hayo, na vile vile kama kawaida mtu anafaa kwenda hospitali kujua hali yake. Macho, unafaa kwenda baada ya kipindi gani kumwona daktari wa macho ili angalau ujue afya yako kila wakati ambapo unakuwa unaishi katika maisha yako haya duniani. Kwa hiyo maswali matatu. Je, mazoezi ya kawaida yanasaidia mtu asikabiliwe na maradhi ya macho? Pili, watoto wengi sana siku hizi wanavaa miwani kuanzia shule za chekechea. Na vile vile tatu ni hilo swala ambalo nimelizungumzia. Kwa hiyo daktari, kwako.
Naam, shukran sana Harith Salim. Kwanza kabisa tutaangazia kwanza simu ambapo kutoka kwa Fred ambaye yuko katika kaunti, Alfred Kunradhi kutoka kaunti ya Nairobi. Alfred, labda kama una swali au maoni yoyote.
Calvin Kimathia Dudu Kinaperi
Yeah, nashukuru ndugu dadangu,
kupitia wizara.
nafurahia show yako na nashukuru bado
Naam, Alfred, punguza sauti ya runinga yako kwanza.
nimetoa.
Naam, shukran. Aendelea.
Haya, nashukuru hata kwa daktari kwa sababu ya vile anatufunza. So nilikuwa na swali kidogo kwamba niko na kijana alipata ajali kwa sababu ya watoto vile wanatembea, walikuwa shuleni, walisukumwa. Wakati amesukumwa akapata ajali kwa jicho moja, singenge ikakwara jicho ile ya ndani, lakini wakati alipelekwa hospitali akatibiwa, lakini baadaye imeanza kudevelop kuwa kupata ile kitu nyeupe mbele ya jicho. So nilikuwa najaribu kuuliza daktari kama kuna vile huyo mtoto anaweza saidika baada ya vile alifanyiwa operation, lakini hakuweza kusaidika vizuri. Labda kuna teknolojia mpya ama labda kuna vile profession ingine, professionals wengine wale wanaweza saidia kucorrect hiyo shida.
Naam, shukran sana. Naam, pia tuna Rachel kutoka Kajiado. Rachel, unanipata? Naam.
Yes. Okay, kwanza kabisa ninashukuru kwa sababu ya kipindi hiki,
Karibu.
na swali langu nilikuwa naulizia, kwanza kabisa nilikuwa nimeanza kuwa na allergy ya macho. Nilikuwa ninajikuna jikuna macho. Sasa saa zingine nikiamka asubuhi ni kama yani kuona kwangu inatatizika kidogo. Na mpaka kwa sasa tangia nikiwa primary mpaka saa hizi bado tu niko na hiyo shida kidogo ya kujikuna, mpaka unaona hapo sehemu ya macho sasa ni kama imeturn kuwa blackish. Sasa nilikuwa nauliza hiyo inaweza kuwa ni shida gani? Maana ndani kwanza kabisa ninafungua ninajikuna hapo juu na hata chini ya macho.
Naam, shukran sana Rachel kutoka Kajiado. Naam, daktari, una maswali mengi. Kwanza tutaanza tu na kujibu maswali hayo kabla kuendelea na mambo mengine au maswala mengine kuhusiana na swala hili la afya ya macho. Tukianza tu na swali la Alfred ambapo anasema mtoto wake aliweza kuumia kwanza macho. Kama kuna matibabu mengine ambayo labda tofauti na matibabu ambayo aliweza kupata na ambayo itaweza kumsaidia.
Okay. Asante sana Alfred, na pole kwa Kuumia kwa huyo mtoto ambaye aliweza kuumia, alifanya jambo nzuri la kwenda hospitali kwa sababu hapo ndipo daktari anaweza kuamua ni nini kimeumia. Vile nilikuwa nimeeleza hapo awali kuwa jicho pia lina sehemu tofauti tofauti, na kwa hivyo inategemea ni sehemu ipi ambayo iliumizwa wakati alipata hilo jeraha. Kwa hivyo vile amesema, inaonekana alitibiwa hadi kiwango fulani, na nasema kuwa kuna ameona kitu cheupe sasa. Kwa hivyo kuna uwezekano kuwa moja ni kuwa kwa sababu ya hilo jeraha huenda mtoto alipata ile tunaita cataract. Na hilo ni jambo la kawaida hufanyika mtu akiumia jicho, na cataract kwa kawaida huwa ni kitu ambacho inafanyiwa upasuaji na inarekebishwa, lakini tukumbuke kuwa kwa sababu ni jeraha hatujui nini kingine kilifanyika ndani ya jicho. Kwa hivyo kile ninaweza sema ni muhimu aidha arudi mahali alikuwa anatibiwa ama hospitali nyingine yoyote ambayo ina madaktari wa macho, ili aweze kuangaliwa kwa undani, kwa uangalifu, ili kama ni cataract aelezewe kama ni cataract ambayo itaweza kufanyiwa upasuaji. Wakati mwingine kama ni cornea hapa mbele ambapo paliumia, kwa sababu kwa maelezo yake hatuwezi kujua kama ni cataract ama ni kwa cornea. Kwa hivyo kama ni cornea hapa mbele kwa jicho, mara nyingi sasa kama hapo pameumia, jambo ambalo anaweza kufanyiwa ni ile tunaita corneal transplant, kuwekewa cornea nyingine. Sasa matibabu kama hayo yapo hapa Kenya, ingawa wataalamu ni wachache na pia watu wengi hata ningetaka kuchukua fursa hii kusema kuwa unaposikia kuna corneal transplant, ni mtu amejitolea kuwa nikifa jicho langu litolewe ili mtu mwingine aweze kufaidika. Watu wengi hapa Kenya hatufanyi mambo kama hayo. Na ndio maana unaona kama mwenzangu hapa pia lazima kuwa safari yake ilikuwa ndefu sana kupata hata hiyo corneal transplant. Kwa hivyo kurudia hali ya Alfred, kwa hivyo kama ni cornea anaweza pata corneal transplant. Naam.
Naam. Naye Rachel anasema kwamba amekuwa na allergy ya macho kwa muda.
Kwa muda. Tukirejelea hilo swala la allergy, ni kweli allergy mara nyingi huanza mtu akiwa mtoto, na kutegemea ni aina gani. Kuna watoto ambao baada ya muda inaisha, lakini kuna aina moja ambayo inaendelea hadi mtu anakuwa mtu mzima. Na inaonekana kwake ni allergy peke yake, inaonekana hajaathirika kwa njia nyingine yote, ingawa ningependa kumshauri, sijui amekuwa akitumia nini, ama huwa anaenda tu kwa duka la dawa kununua dawa anaweka. Na hilo ni jambo lingine ningependa kutilia mkazo. Mara nyingi huwa tunakimbilia duka za dawa kununua dawa za macho. Ningependa kusihi Wakenya wenzangu kuwa tujaribu sana, kama una shida ya macho, kwanza nenda uangaliwe, kwa sababu mara nyingi unaweza tumia dawa ambayo itakudhuru baadaye. Kwa hivyo ni muhimu kwanza kama amekuwa akijinunulia dawa aende aonekane na daktari wa macho ili aamue aweze kumsaidia kumwambia ni dawa gani anahitaji, na pia aweze kutazama hilo jicho kwa uangalifu. Umekumbuka tukisema kuwa keratoconus pia huwa ina uhusiano na allergies. No, ni vizuri pia aangaliwe ili ahakikishe jicho lake liko sawa. Na tukirejelea na pia anatoka sehemu ya Kajiado. Na sijui anaishi wapi, lakini sehemu ya Kajiado nayo tunajua pia ni sehemu ambayo imeathiriwa na ugonjwa unaitwa trachoma. Ni muhimu pia asiwe ameathirika na shida kama hiyo bila kujua.
Aangaliwe kwanza.
Aangaliwe. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa Rachel ni tafadhali nenda kwa hospitali ya macho ambayo iko karibu. Kajiado County Hospital kunayo hospitali, anaweza kama anaweza kufika hapo, na kama yuko mbali, hiyo iko mbali na yeye pia, hata anaweza kuja Nairobi aweze kuangaliwa.
Naam, kabla kuendelea tuna maswali mengine. Kuna swala ambalo nilisema nitaweza kuangazia baadaye kuhusiana na bima ya afya NHIF, na nikasema kwamba Penina na Agnes wangeweza tu kutueleza kama bima hii ya NHIF inawasaidia. Kwanza kabisa tu Agnes, umejiandikisha ama umesajiliwa na bima ya NHIF na je, imekusaidia?
Nimejiandikisha kwa NHIF.
Na inasaidia kidogo sana. Manake ugonjwa ya sukari ni ugonjwa ya gharama kubwa sana, hata inaitwa ugonjwa ya matajiri. Kwa hivyo kitambo ufike kusaidiwa na NHIF mpaka ulazwe hospitali ndio wakulipie, na ni cataract peke yake. Sasa shida inatokea kumanage sukari peke yake na mashida zile zingine, meno, testi zile zote tunafanyiwa kila mwaka, ni gharama kubwa sana, ile NHIF haiwezi kugharamia. Kwa hivyo mimi kwangu imenisaidia, lakini imenisaidia kidogo sana. Isipokuwa juzi nimeenda Kikuyu Hospital na hapo ndio nilipata NHIF inanisimamia kwa laser, na ndio ilikuwa mara ya kwanza. Shida ya sukari ni kwamba vile tu sukari inaendelea kujaa kwa mishipa yako, ndio utaendelea kuathirika na ugonjwa ya macho. Kwa hivyo kama mimi nimefanyiwa leza mara kama 6 hivi, na kila leza inatumia minimum of 6,000 7,000 kwa serikali, kwa hospitali ya referral ya Kenyatta. That is the minimum I've spent. Na saa hiyo niko na clinics zile zingine, ninaenda kliniki ya diabetes, naenda kliniki ya kidneys, naenda kliniki ya roho, naenda kliniki ya meno. Hizo zote hazisimamiwi na NHIF kwa sasa. Na hapo ndio ninapata shida sana. Shida ingine ninapata katika hospitali ya serikali ni kukosa daktari. Tuko wengi kama watu 10 tunatakiwa kufanyiwa leza na mashini ni moja. Na mara nyingi huendaga ukifikiwa unaambiwa watu 5 ndio wataonekana leo, nyinyi wengine kujeni wiki ijayo. Wakati mwingine ninakuwa mmoja ya wale watafanyiwa laser for example, alafu unawekwa dawa saa 3 asubuhi na unaambiwa ufunge macho na usifungue mpaka saa ile utaingia kwa laser. Unakaa hapo nje umefunga macho, uko na shida ya sukari, huwezi kwenda kukula kitu ama kushughulika mambo ingine. Na mara nyingi huwaga nikienda saa ingine daktari hakuji, saa 8 9 ndio unaambiwa daktari hakuji, endeni mkuje kesho. Na umetumia hiyo masaa yote, umekaa njaa. So vile tunafanyaga ni kama hujaletwa na mtu, inakulazimu upembeleze jirani yako ndio atumane uletewe angalau maziwa na mkate ndio ukule, ndio sukari yako tena isiende chini. Manake naye ikienda chini hutafanyiwa leza.
Umeweza kumudu vipi matibabu au gharama hiyo ya matibabu kwa kutotumia NHIF?
Kwa kulazwa tu kwa cataract ndio peke yake nimesha lipiwa na NHIF, isipokuwa juzi tu hiyo leza moja ndio nimefanyiwa nikigharamiwa na NHIF. Lakini mwezi ujayo nitafanyiwa cataract hiyo jicho ingine, na wamekubali kukava. Ingawa nilikuwa niende nifanyiwe cataract tarehe 9 ya mwezi huu, nikakuta naye NHIF haija approve, na nilikuwa nimeapply na nimelipa kila kitu. So nikaambiwa hautafanyiwa surgery this time, utahave kugojea. Sasa nitarudi tena tarehe 13 Novemba.
Naam. Na Penina, nawe umejiandikisha labda na bima ya NHIF na kama imeweza kukusaidia kufikia sasa?
Niko na kadi yangu ya NHIF, mimi hulipia kila mwezi, lakini ikikuja kwa macho zangu haijanilipia hata shilingi. Dawa zangu za macho ni zaidi ya 5,000 kwa mwezi, mjilipia peke yangu. Ikikuja kwa check up, nikienda kwa daktari, siwezi enda kwa hizo hospitali za government, niliacha kitambo, sababu utapata venye amesema huna mtu wa kukushughulikia, ama wakati huu nitaenda nionekane huyu daktari, nikienda wakati ujayo sitaona, nitaona mwingine. Na ni vizuri kuwa na daktari mmoja mwenye anajua kesi yako, mwenye anajua atakuwa anakufuatilia. Sasa check up zangu zote, iwe miwani, madawa, ile operation ilifanyika, kila kitu ni mfuko wangu. NHIF mulipa kila mwezi. Sasa naona kwa TV mara NHIF sijui ilinilipia nikapelekwa India, sijui ona kitu kwa hiyo. Nilienda mpaka kwa ofisi zao kuulizia, hawajanilipia kitu. Next wiki ijayo naenda kutengenezwa hizo mishipa ni 20,000 Laser Eye Center. Najilipia hiyo. Saa hizi venye tuko sasa nahitaji transplant mbili za cornea, hii macho na hii nyingine. Hiyo yote NHIF haigharamii hata shilingi moja. Na hiyo surgery zote mbili ni zaidi ya milioni 1. Alafu tunaambiwa ina cover nini? Kila kitu.
Labda unaweza tutoa miwani kidogo tu tuweze kutazama kamera kule tuweze kuona vizuri.
Kule. Okay, sasa venye nimeelezea sasa, unaona hata macho ni nyekundu. Niko na mishipa. Isipotengezwa as soon as possible, nimesema ninataka kwenda wiki ijayo, zitaanza kuleak. Hiyo ikifanyika, sizifanyiwa transplant. Hiyo transplant ikifanyika kama mishipa haijatengezwa, sitakuwa na blood supply kwa cornea. Ndio iweze, so unajua venye umeeleza daktari, hizi cornea siwekwa ni iko donated na mtu amekufa. Sisi Kenya hatuna bank, hatuna eye bank yenye mtu akifariki unaweza sema ati mnaweza chukua organs zangu kama ni macho, kama ni kidneys and all that. Kenya hatuna kama hiyo. So unaona hospitali kama ni operation ya cornea transplant inaanzia 300,000 hadi 600,000 kwa macho. Na inalingana na teknolojia ya hospitali. Sasa kuna mwenye utaenda kwake akulipishe 300, 350, lakini yake ni ile unaenda kukatwa kwa kisu, unaona ile operation yenyewe. Kuna mwenye utaenda kwake kwa anafanya kwa laser. Laser ni mzuri zaidi sababu iko accurate, less damage na unapona haraka, recovery period ni kidogo. Hii inaelekea 600,000 kwa macho, kwa jicho moja. Kwa hivyo unaona nalipa NHIF kila mwezi ndio, lakini nangoja ile siku nitakuja niolewe nijifungue nilipie maternity. Kwa sababu kwa sasa mimi hainisaidii. Kwa sababu sasa ile challenge kubwa niko nayo saa hizi ni pesa ya matibabu. Nimeteseka miaka mingi, saa hizi at least niko na hope ya kuona sababu teknolojia imeadvance yenye nashukuru Mungu. Lakini NHIF ikikuja ifikia daktari, niko na swali kwa daktari. Unasema NHIF ina cover, umesema ina cover cataract na sijui gani ingine. Yeah.
Na laser ambayo ya diabetics peke yake.
Yes. Sasa sisi wenye tuko na keratoconus sisi tutasaidika vipi? Si kwa madawa, si miwani, kila kitu, na mtu analipa hii NHIF. Alafu sasa nimefika mpaka kiwango sasa mimi nimeanza ku create awareness kwa social media yangu kutoka last year. Sasa niko na group ya WhatsApp, naambia mtu kama uko na keratoconus unani inbox. Sasa tuko watu kama 12 kwa hiyo group. Tuna share experiences, tunajaribu kupeana moyo, tunapeana ideas. Na ni hii group at least unaweza ongea na mwenzako, unaongea na mtu unasikia ako depressed, hana pesa ya hospitali na ana NHIF haiwezi kumsaidia. So mimi nikajimacha nitengeneze hii group tuanze ku encourage each other, and then wakati ukifika yenye nishatibiwa, kwa sababu lazima kwanza mimi nitibiwe, ndaanza kutafuta namna ya kusaidia wenzangu. Unaona, hata kama tuanza kuwa na support group tunapatana, maybe tukutafuta maybe funds nje ya at least hata madawa. Madawa ni bei ghali ya hii shida. Sisi wenyewe hatuoni kama sina lens mimi siwezi toka kwa nyumba. Lens yangu sasa ni mistake, sasa lens yangu ivunjike kwa macho ni 25,000. Nitatafuta hiyo pesa nijinunulie. NHIF ama hata sipendi kutumia jina serikali. Kila mtu sema serikali nisaidie, serikali nisaidie. NHIF inanilipia kila mwezi. Mimi nanisaidia vipi kama mtu wa keratoconus?
Naam. Naam, shukran sana. Victoria, wakfu wa Fred Hollows umeweza kufika mashinani. Suala hili la NHIF ambalo linaangazia kupunguza labda Tatizo hili la kutumia kugharamika sana kwa mgonjwa wa maradhi ya macho. Una maoni yote kuhusiana na swala hili?
Asante sana kwa hilo swali. Kusema ukweli, kama shirika la afya ya macho tumepata ya kwamba ni kweli ya kwamba NHIF provision ile iko nayo si ile comprehensive, nikisema hivyo. Inafanya tu ile ya diabetes through laser treatment na pia cataracts jinsi tumesikia, na pia kupatiana labda spectacles. Lakini na pia tulipata ya kwamba kuna ile shida ya coverage, ile uwezo wa kupata mahali pakubwa katika nchi yetu, hiyo pia haitoshi ya kwamba okay, NHIF iko na ile provision ya kwamba mnaweza pata services kama za cataract, diabetes, laser and all that. Lakini watu bado kule mashinani shida ni ya kwamba hawajaregister na pia hawajui ya kwamba kuna haya few services. Lakini ukweli ya kwamba jinsi ambavyo wamesema Agnes, the services is not comprehensive. Kwa hivyo kama Fred Hollows ile tumejaribu sana na partners kufanya ile kuhamasisha na pia ile advocacy katika the national partners, tukishirikiana na OSU ambao pia ni Ophthalmic Service Unit kuongea kwamba kuna ile kuhitaji ya kwamba hiyo service ikuwe comprehensive for eye care. Maanake hiyo ndio tunaongea saa hizi mambo ya universal healthcare and all access, mambo kama haya, lakini hiyo bado ni upungufu kidogo. Na kama Fred Hollows saa hizi tuko na ratiba ya mpango mpya ya kuweza kuenda katika mahali mashinani kama Mandera, Kilifi, kuleta watu karibu kuweza kupata kujiregister ama kujiandikisha katika hii bima ya afya ya NHIF, kuweza kupata angalau hizo services zenye inapatiana kuanzia hapo, lakini bado tunafanya pia ile advocacy kuweza kupata ile comprehensive services.
Labda wakazi wa mashinani wameweza kupata uhamasisho wa kutosha kutoka kwa wakfu wa Fred Hollows
Yeah, ndipo maana tumeshikana na wale serikali ya counties wamekubali.
na wamekubali kweli?
Manake katika ile wanaita County Integrated Development Plans wako na yale ratiba ambayo wamepanga kufanya registration, ile awareness and sensitization ile ya hali ya juu katika communities, manake wanataka watu wajue kuhusu NHIF na pia wa register, manake coverage yenyewe ukiangalia katika utafiti bado ni low, bado ni kidogo, lakini ni kwa sababu watu hawajui ya kwamba kuna hizo services ina provide. Kwa hivyo counties wameitikia na wanaingia katika yale maboma na wanaleta wale wazee kwa vijana kuweza kuregister, na kama Fred Hollows pia tumepata nafasi ya kupata ufadhili kiasi kuweza kuenda kwa counties angalau chache hizo nimesema kama Mandera, Kilifi, wale ambao wamekuwa mbali kabisa na hizi services, kuweza angalau kupata watu kujumuika na hii bima ya afya.
Labda ni maradhi yapi ya macho makuu zaidi yanayowaathiri Wakenya hao haswa kule mashinani?
Tumepata ya kwamba ya kwanza kabisa ni cataract ambayo ndio one of the leading causes of ile tumesema yetu ni ile kuna yale blindness ama upofu ambao tunaweza kinga, preventable blindness, hiyo ndio haswa tunaangazia. Na tunapata kwamba kuna cataract katika hizo counties. Na pia tuko na trachoma jinsi daktari alieleza huko Kajiado, Turkana, West Pokot, Narok, tumekuwa na trachoma kwa hali ya juu Baringo, sana sana Tiaty. Na hizo katika hizi counties tumepata ya kwamba shida ilikuwa ya kwamba watu wako wanajua kuhusu haya magonjwa. Kwa hivyo kama Fred Hollows na haya mashirika mengine nimesema kama Sightsavers, tulijipanga kwenda kuhamasisha hawa wenzetu na pia tukaweza kuleta haya services karibu nao. Kwa hivyo kusema kweli, tulifanya survey last year, impact assessment katika sehemu zingine za hizi counties kama Turkana, West Pokot, na tukapata kwamba tulianza 2014 kufanya hii kazi ya kama ya trachoma, na kwa kusema kweli saizi katika haya counties tumepungua ile tunaita backlog ama yale surgeries TTs ambazo zimekuwa katika hizi counties. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya for like 5 years katika mradi wetu wa trachoma na tumepata kwamba tumeshapungua ile idadi ya TTs. Lakini katika hizi counties ambao nimemention hizi kama Kilifi na Mandera, tuko na shida ya ile bado ile awareness ya NHIF na pia awareness ya kupatia afya ya macho kipaumbele.
Manake utafiti inasema kwamba kama uko na upofu, chanzo yako ile chances yako ya kukua na ile tunasema premature mortality ama kukufa mapema ni 3 to 4 times likely than ule mwenye hana upofu. Lakini watu hawajui haya yote. Kwa hivyo unapata mtu labda uko na shida ya macho, mtu haendi katika hospitali, unakaa tu nayo. Lakini unapata ule wakati ambapo unakuwa na shida ya macho alafu haijatibiwa, inaenda katika kukua hiyo blind, unakuwa blind, ungei prevent, lakini baada ya kukua na kupata upofu, kuna hiyo chances yako ya kukufa mapema inakuwa increased to 3 to 4 times. Na tunataka watu waelewe hii yote ndio tuweze kupatia afya ya macho kipaumbele, tuweze kupeleka macho yetu katika vituo vya afya ziangaliwe. Wakati nimeenda kuangalia afya yangu, pia nipitie katika kituo cha macho eye clinic niweze kupata status ya macho yangu. Manake sometimes hizi magonjwa ya macho zinakaa polepole, lakini ukifika labda 40 years huko 50 inalipuka. Na unajua imekuwa iki develop. Kama hii pia trachoma tumesema inaenda kwa stages. Inaanza polepole, unawashwa jicho, we hujui, labda unaona maji inatoka kwa macho, unadhani tu ni ile labda jua inakuchoma. Manake sehemu mingi sana za trachoma kuna hiyo dust, na pia kuna ile extreme temperatures, na pia kuna ile uchafu katika mazingira. So kuna yale hali ambayo tunajieka kati yake na ndio zinafanya ile kukuweka ukuwe susceptible ama zina promote wewe kukuwa na maradhi ya macho. Lakini ni vitu ndogo ndogo ambao tukiyafanya basi tutakuwa sawa katika afya yetu. So tunasema kwamba hizi mambo yote tukiweza kuyahamasisha jamii, sisi wenyewe tukapeleke macho yetu yakaguliwe tukiwa na shida, basi tutaweza ku reduce hizo chanzo zetu za kukuwa na shida ya macho.
Labda nani wanaathirika zaidi? Ni wanawake, wanaume, watoto, wazee, vijana? Nani wanaathirika zaidi na maradhi haya ya macho?
Asante kwa hilo swali, maanake kuna pia hiyo sehemu ya jinsia katika hii shida ya macho, haswa katika trachoma na pia cataract. Maanake utapata asilimia 66 ya wale wote ambao wako na shida ya macho ni wanawake. Na pia kwa trachoma utapata asilimia 55%, asilimia 55 ni wanawake. Na shida ni ya kwamba kama wanawake kwa wakati mwingi ni wanawake ndio wanashughulikia mambo ya watoto, ndio wanawaosha, wanafanya nini. Na kama trachoma sasa kuna ile mtu akiwa miaka 1 na 9, chances yake ya kupata trachoma ni hali ya juu na ni mtoto. Kwa hivyo ni mama ndio anamsafisha, anamtunza. Na katika hiyo hali ya kutunza mtoto, kuosha mtoto, labda anaweza mshika jicho na hiyo bakteria ya trachoma pia ashike nayo macho yake na apate trachoma. Lakini kama hajui hii yote, utapata wananyamaza nayo, inaendelea kudevelop ama kuenea polepole katika hilo jicho mpaka ile wakati ambao itakuwa unapata kope zimeingia ndani, inagwaruza mboni ya jicho, alafu mtu anapata kuwa sasa inafika katika ile stage ambayo ni irreversible, ama inakuwa anapata sasa upofu. Lakini angetibiwa mapema, manake tunafanya surgeries za trachoma kubadilisha kope, na pia tunafanya tu ile promotion ya kuwa na mazingira safi na pia ya kukagua macho yako. Ni just simple approaches tuko nayo, lakini unapata kama hatujui na tuko katika yale hali ambao trachoma inaenea, basi tunajiweka katika hiyo hali ya kupata maradhi.
Na daktari, mwenzangu Harith alikuuliza hapo awali kwamba watoto wengi siku hizi wanavaa miwani, sababu ni ipi hasa?
Naam. Pia katika hilo hali ya kujibu hilo swali, ningependa pia kugusia kuwa hiyo shida ambayo inahitaji miwani, ile tunaita kwa kimombo refractive errors. Shida ambayo kuna aina mbili. Kwa hivyo moja ni kuwa mtu hawezi kuona mbali, anaona tu vizuri vitu ambavyo viko karibu. Hiyo inaitwa short sightedness. Na huathiri watu wote, lakini hasa ni watoto hadi tuseme miaka 15, lakini pia inaweza athiri watu wazima. Pia ya pili ni ile sasa mtu hawezi kuona vitu vikiwa karibu, anaviona vikiwa mbali, ndivyo anaona afadhali. Umewahi kuona watu wanasongesha kitabu ili kusoma akiwa mbali. Kwa hivyo sasa hiyo inaitwa long sightedness. Hizo zote zinaitwa refractive errors, na pia na matibabu yake ni miwani.
Naam, sasa tukijilia swali la watoto, mbona ni wengi wanavaa miwani? Jambo la kwanza ni vizuri tuelewe kuwa siku hizi watu sasa kuna mitandao, watu wanasoma, wanaelewa mambo mengi. Kwa hivyo hali ya kuelewa iko, kwa hivyo kuna wale ambao wameelewa kuwa hii ni shida inatatuliwa na miwani. Kwa hivyo kama mtoto anayo anaweza vaa miwani. Kitambo walio tuseme wazazi wetu ama wale wa awali walikuwa wanakataza sana upande wa kuvaa miwani, walikuwa wanasema hapana, utakuwa kipofu, macho yataingia ndani, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kulikuwa na hofu, lakini sasa kuna kuelewa zaidi. Kwa hivyo sasa kuna kukubalika kwa miwani. Hiyo ni moja. Ile nyingine ni kuwa pia tukiangazia watoto siku hizi mara nyingi hawachezi nje, kazi iko karibu, wanasoma aidha wanasoma vitabu ama wanaangalia vidude vya ambavyo tunatumia vya kisasa. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo inaweza pia changia kuongezea hiyo shida ya kuhitaji miwani. Lakini zaidi ni kuwa sasa watu wamehamasishwa, wanaelewa na wazazi pia wanaelewa. Na tuelewe kuwa pia si hiyo long sightedness na short sightedness peke yake. Pia kuna ile shida tunaita ya chongo, kengeza. Unaona jicho moja cross eyes, wengine wanaita squint, maneno mengi.
Macho kengeza.
Hiyo shida ikionekana mtoto akiwa mchanga, kuna moja ambayo inasaidiwa na miwani na inatatua hiyo shida. Kwa hivyo huenda pia kuna watoto wa aina hiyo. Kwa hivyo tunaweza sema ni sababu tofauti tofauti. Tunaona watoto wengi pia wana pata miwani.
Na kuna miwani ambayo vijana tuseme wengi wanapenda sana kuvalia miwani ya kuzuia jua.
Naam.
Labda daktari anafaa kueleza ama unafaa kwenda kumwona daktari kwanza ndio uweze kuchagua, ama utaenda tu popote pale dukani ukachukua wewe mwenyewe ukajivalia?
Naam, asante sana. Ni kweli kuna watu ambao huathirika sana na jua na hao wanahitaji kwanza waweze kuangaliwa jicho kwanza, ili kama kuna shida kwa konia hasa, pia pamoja na miwani ya kuzuia macho, pia kuna wengine wana shida ambao hawajui, wao wanadhani tu nikivaa miwani sawa. Kwa hivyo ni muhimu kuenda kuangalia ili uelezewe kuwa kweli wewe unahitaji miwani ya kuzuia mwangaza. Ni kweli ni tabia ambayo watu wengi wanachukua tu wakati wote, lakini tungependa kuwahimiza kuwa pia kutumia tu bila kuelewa si jambo nzuri. Ni vizuri kuwa awe amepitia, ameelezewa kuwa kweli wewe unahitaji, na akiambiwa hahitaji akubali. Unajua wakati mwingine ni mienendo, watu wanataka kufuatilia mienendo ya wenzao, lakini tu naam.
Naam, shukran. Naam, shukran sana Daktari Dorothy Mutia ambaye ni mtaalamu wa afya ya macho, Victoria Chola ambaye ni mratibu wa Fred Hollows, na Penina pamoja na Agnes ambao ni waathiriwa wa maradhi ya macho. Naam, shukran sana mtazamaji, natumai kwamba umepata kuelewa zaidi kuhusiana na afya ya macho, na iwapo una swali endelea tu kutuma, tutaweza kujibu baadaye. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji, naitwa Nuru Abdulaziz na kwa niaba ya mwenzangu Harith Salim, maasalam.